Mume wangu,
Eh, mke wangu.
mimi nimekuita hapa mume wangu, na jambo la kuzungumza na wewe,
Jambo gani mke wangu hilo?
jambo mzuri sana. Ukikubali, mimi naamini moja kwa moja utalifurahia.
Ndio niambie jambo gani mke wangu? Mbona ana wasiwasi?
Bwana, mimi nina mtoto wa dada yangu kule nyumbani, yaani ana mazingira magumu kweli. Kwa hiyo nilikuwa naombe tumchukue tuje kukaa naye hapa nyumbani.
Ah, huyo kijana mwaminifu.
Bila shaka, yaani hana shida kabisa, na mimi namjua makoko matano toka anazaliwa hivi, namfahamu vizuri mume wangu.
Basi sawa, maana mwenyewe kuna shida ya kijana wa kazi ofisini kwangu bure. Mwambie tu aje.
Ndio ninachokupendea. Asante sana mume wangu,
Ah, usijali mke wangu.
yaani wewe uliumbwa kabisa kwa ajili yangu.
Ah, na mimi pia niliumba kwa ajili yako. Ah, ya mke wangu.
Utaniua wewe.
Basi mimi ngoja niende nani kidogo ndani.
Ah, uanze kuoga kwanza, hata kama ukikaa mambo yatakuwa mazuri.
Nikaoge kwanza, eh? Basi sawa.
Haya, hapa ndo nyumbani.
Asante sana. Hello, mazingira ni mazuri sana. Ingekuwa maisha tunayoishi kule kijijini kama hivi, sasa ningekuwa bonge.
Ah.
Wewe mwenyeji bwana, mimi siwezi nikatangulia, wewe ndio mwenyeji. Ah, wewe ndio mwenyeji, tangulia bwana.
Wewe tena umeanza.
Ah, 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 bwana.
Sio mbaya.
Okay.
Haya, hapa ndo sebuleni kwetu.
Oh.
Karibu sana, ujisikie yuko nyumbani kaka yangu.
Wow. Hizi rangi zinapatikana kweli? Hivi hata kwetu zinaweza zikafika?
Jamani kaka.
Hmm? Ndo, alo. Hii miziki bwana naisikiaga tu kwenye mitandao. Dada, unalo lolote hili? Ndo mambo yangu. Si unajua kwa kupenda kucheza mimi?
Nakujua.
Wow. Haya, asante sana dada.
Sasa mi naona wewe jisikie uko nyumbani, hamna shida aina yoyote. Chochote utakachokitaka niambie, ni dada yako.
Oh, sasa hivi nahitaji soda. Maana unajua soda nyumbani sikukuu hadi sikukuu. Hebu nipokee kwanza haka nipelekee bwana.
Haya, mi naomba ukae hapa nikuitie shemeji yako muone.
Okay. Ah, mwambie nimemisi sana.
Haya, hamna tabu.
Asante. Sidondoki kwenye viti hivi kweli?
Bwana we, jisikie kwanza upo free. Eh? Ah, we naye na mambo yako.
Ah.
Umeniletea nini mwana?
Nimelea ngozi huko nyumbani bwana. Kuna korosho unazopenda.
Ah, asante.
Haya.
Ah, poa.
Sawa sawa.
Naam, hamna tabu.
Sawa sawa.
Haya.
Unajua tena.
Haya, sawa. Haya.
Oh, mgeni huyo.
Kaa hapo sasa. Mgeni huo una mgeni utafikiri kama nini?
Vipi ndugu?
Salama tu, habari za hapa?
Ah, nashukuru. Karibu.
Unaendeleaje?
Ah, naendelea. Karibu sana.
Asante. Shikamoo.
Ah, labda niende kwetu.
Okay, dada, bila shaka ndo shemeji.
Bila shaka mume wangu, kwanza nashukuru sana ombi lako umenikubalia.
Ndio.
Mgeni nilokuambia ndo huyu.
Ah, karibu sana bwana shemeji.
Asante sana na mimi nimefurahi sana kukutana na wewe na kutokana na maisha yetu ya kijijini kama unavyoyajua, kazi tunakuwa mtihani, lakini dada baada ya kumpigia simu aliniambia kwamba kuna kikazi anaweza kukabidhi shemeji yako.
Jisikie uko nyumbani. Basi sawa.
Nitashukuru sana kama atakubali.
Wala sijatapata.
Oho.
Kazi imepata.
Haya, asante sana.
Ah, sasa mimi kidogo niko busy eh.
Na okay.
Ngoja nikuache kidogo.
Haya, asante. Uko busy na maana kuna kazi za ndani?
Eh, nafanya na kazi nyumbani hapa.
Oh, ndio maana mnene sana. Unaonekana na hela sana.
Ah, kawaida tunatafuta.
Aha.
Ah, baadaye basi.
Haya, asante.
Mimi nakuja mume wangu huko.
Ah, haina shida.
Haya.
Ndio maana hapo sasa.
Kwa nini?
Zinaonekana. Unajua pale kuna fedha hapajifichi. Hata siku.
Wewe naye ushaanza mbwembwe zako. Kuhusu hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kidogo, Mungu anasaidia.
Lakini je, nikuulize, nitapata nafasi ya kubofya kweli?
Unazungumzia nini? Na ndio maana nimekuita hapa. Kwa unafikiri ni mkaaji sana wa nyumbani? Wala sio mkaaji. Akishaamka asubuhi anaondoka na sisi tunapata nafasi ya kufanya mambo yetu.
Bana, asiwe na bastola bana, naogopa. Kuja kupigwa bastola saizi we.
Kwani mimi unanionaje mimi mwenyewe? Nimepoa.
We.
Kia Mungu, sasa kwambie kitu.
Nikwambie kitu. Unajua nilikumisi sana. Miaka 3 hatujaonana, sio kitu cha mchezo. Hivi anatoka sasa hivi kweli?
Huyu anatoka muda sio mrefu, wala usihofu.
Wow. Okay.
Ya Mungu.
Sawa, mimi nashukuru sana. Asante kwa kazi ulionifanyia, ni kubwa sana. Sikutegemea kama una upendo wa dhati kiasi hichi. So, ila na njaa.
Usijali, nimesha kuwekea maji bafuni ukakoge. Ukishamaliza kukoga, chakula kiko tayari mezani kwa ajili yako.
Aya, asante. Kaniletea basi chakula.
Sasa basi, nataka nikufuatie ile soda, ujue nilikuwa sijaenda bado.
Unajua kidogo niongee, lakini nilimwogopa sana shemeji. Kaniletea soda.
Take care.
Umeona? Nauza. Na sio kwa namna Hapo. Ishi hapo hapo. Ishi hapo hapo, twende, twende kwa mjinga mwenzi. Twende. Yaani na mimi mjinga kumbe. Unaifanya oh, huyu kakaangu, kakaako yule.
Nini bwana, mume wangu tunadhalilishana.
Wewe hata unaifanya mjinga wewe. Huyu kaka yako jinsi mnaongea mimi nimesikia. Kila kitu mchongea nimesikia. Wewe ndo ndugu yako huyu?
Dada yangu.
Dada yako wewe?
Yes.
Hapo usinifanye mtoto mdogo Usinifanye mtoto mdogo.
Jamani, mume wangu, mbona kwa
Nimesikia mtoto unaongea. Ah, na nakwambia toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu bwana.
Hili swali linaongeleka.
Hakuna kuongelea. Toka, toka, toka.
Mume wangu nisamehe, usifanye hivyo.
Toka nyumbani kwangu, toka, toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani.
Eh?
Toka.
Mume wangu jamani, niko chini ya miguu yako.
Kutaki, ondoka kuna mjinga mwenzio. Ondoka na mjinga mwenzio. Sitaki kabisa.
Hivi kweli unaamua kunifanyia hivi?
Nini? Wajinga nini?
Unanifanyia hivi kweli mume wangu?
Wapumbavu wakubwa hii. Tokeni hapa. Watu wengine bwana wapumbavu kweli. Mtu anampa kila kitu lakini mtu hana familia yote. Jinga.